Ni masaa yasiyozidi na yasiyopungua 24 yamebaki kabla ya kuumaliza mkia wa ng'ombe aliyekumbukwa na misukosuko mingi ya kidunia aliyepewa jina la 2025. Yamesalia masaa yasiyozidi 24 kabla ya kuiona asubuhi ya kwanza ya Newborn 2026. Sijawa mchoyo wa fadhila za heri kwa mwaka unaokuja kwako, sina uchoyo wa neno. Hongera kwako wewe unayetarajia kuvuka mwaka huu salama. Pongezi nyingi zimiminike juu yako wewe mtazamaji wa kipindi hiki, kwani ulikuwa bega kwa bega nasi tangu mwaka huu umeanza na tukiwa tunakaribia kuumaliza. Asante, kwani haukuiacha FGA TV na mengi yaliyomo ndani ya Fountain Gate Academy Tanzania ya kupite kila Jumanne hapa Azam Sports 1 HD. Bila shaka utaendelea kuwa nasi mwaka ujao. Basi kwa moyo mkunjufu ni kualike tena kuyatazama mazuri yaliyosheheni utamu wiki hii. Utakuwa nami Naila Shomari nitakayekupitisha kwenye yale yote tuliyokuandalia wiki hii. Usikubali kupitwa ndani ya Azam Sports 1 HD na kwenye YouTube channel ya FGA TV na mitandao yetu ya kijamii. Mtazamaji wa FGA TV, karibu katika makala maalum inayokuchukua hatua kwa hatua ndani ya safari ya kihistoria ya timu za Fountain Gate katika mashindano ya Chipukizi Cup, mashindano yaliyoonyesha wazi kuwa uwekezaji wa kweli kwa watoto huzaa matunda ya muda mrefu. Ilikuwa ni alfajiri ya tarehe 18 majira ya saa 11, wakati anga la Dodoma likiwa bado limetulia na baridi ya asubuhi ikitawala. Msafara wa magari matano uliondoka katika jiji la Dodoma, jiji linalojulikana kwa utajiri wa zabibu, kuelekea Arusha, safari ya zaidi ya kilomita 400, si kwa matembezi bali kwa dhamira moja tu, kuisaka heshima ya Fountain Gate katika mashindano ya Chipukizi Cup. Safari ilikuwa ndefu lakini yenye matumaini. Ndani ya magari kulikuwa na watoto wadogo waliobeba ndoto kubwa, makocha waliobeba maono na viongozi waliobeba mzigo wa dhamana ya kizazi kijacho. Msafara ulifika salama Arusha mchana wa siku hiyo, na bila kupoteza muda, maandalizi ya kiakili yakaanza kwa ajili ya siku iliyofuata, siku rasmi ya kuanza kwa mashindano. Ilipofika tarehe 19 majira ya saa 1 asubuhi, timu zote za Fountain Gate kuanzia chini ya umri wa miaka 7 hadi chini ya umri wa miaka 15 ziliwasili viwanjani kwa ajili ya zoezi la usaili wa wachezaji na uhakiki wa umri. Zoezi hilo ambalo mara nyingi huleta hofu kwa timu nyingi lilikamilika kwa mafanikio makubwa kwa Fountain Gate, kwani wachezaji wote walithibitishwa kuwa halali kushiriki mashindano. Baada ya hapo, hali ya kujiamini ilitawala, morali ya wachezaji ilikuwa juu, ari ya ushindani ikachanganyika na furaha ya kucheza soka. Viwanja vilivyotumika vilikaribia kufanana na dimba la nyumbani la Fountain Gate Arena, hali iliyowafanya watoto wajisikie kama wapo nyumbani. Michezo siku ya kwanza ilianza kwa kasi isiyotarajiwa. Timu nyingi zilizopangwa kundi moja na Fountain Gate zilijikuta zikikumbana na kipigo kizito. Wapo waliopoteza kwa mabao 10, wengine 5, na hali ikawa ngumu kiasi kwamba baadhi ya timu ziliamua kuondoa timu zao uwanjani kwa hofu ya kudhalilishwa zaidi.
Siyabagijimisa bese siyabangenelela. Sesikelekece bathi wena ukhala ngani. Limekelo buhle bathi wena uzalajani. Sesidubulile mani sesidubulile.
Ndani ya michezo hiyo aliibuka shujaa mdogo kutoka timu ya Under 9. Baada ya ushindi mzito, alisikika akisherehekea kwa maneno yaliyotikisa viwanja, mtoto halali na pesa, kauli iliyobeba kujiamini, furaha na hamasa ya mtoto anayefurahia matunda ya kazi yake. Katika mchezo huo, Under 9 waliongozwa bao la mapema, wakasawazisha, kisha wakarejea kwa nguvu na kushinda.
Mtoto mtuma dukani bwana. Mtuma dukani, mtoto mtuma dukani.
Siku hiyo haikuwa ya kawaida. Hisia za wazazi zilifurika hadi kuzaa wazo la bonus maalum. Ilitangazwa wazi, kila timu itakayoshinda wazazi watatoa zawadi. Ahadi hiyo haikubaki maneno tu.
ilianza kutekelezwa siku hiyo hiyo. Watoto walishinda na wanajikuta wakiziogelea noti zawadi ya jasho, nidhamu na ujasiri wao.
Nyata na bongo. Shika kiuno. Masela e. Masela e. Masela e. K ni K. K ni K. K ni K. Kucheza nako. Kuimba nako. Kufungwa nako. Kucheza nako. Kiuno nacho. K ni K. K ni K. Shuka chini.
Siku ya kwanza ilihitimishwa kwa tabasamu, furaha na amani kubwa ya kesho njema. Siku iliyofuata, michezo ya kumalizia hatua ya makundi ilichezwa kabla ya kuingia hatua ya robo fainali, hatua iliyobeba simulizi nzito katika mashindano haya. Kwa sababu Fountain Gate ilikuwa na timu nyingi katika kila kundi, hali ya kipekee ilijitokeza. Timu zikaanza kukutana dhidi ya timu zao wenyewe. Chini ya umri wa miaka 7 kulikuwa na timu 2, chini ya umri wa miaka 9 kulikuwa na timu 3, chini ya umri wa miaka 11 kulikuwa na timu 3, chini ya umri wa miaka 13 kulikuwa na timu 4 pamoja na timu ya watoto wa kike. Chini ya umri wa miaka 15 kulikuwa na timu moja tu pekee.
Yes! Kwani unashangaa uko nje? Cheza mpira ndani.
Robo fainali ya Under 9 iliwakutanisha Fountain Gate School dhidi ya Fountain Gate Sports Academy, ambapo School waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa upande wa Under 11, Fountain Gate Tabata waliitoa Fountain Gate Dodoma kwa mikwaju ya penalty baada ya sare ya nguvu.
Michael, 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 sogea.
Ilikuwa siku ngumu zaidi, hakukuwa na furaha ya kumwondoa mgeni, bali huzuni ya kumwaga ndugu. Lakini hapa ndipo falsafa ya mashindano ilionekana: ushindani wa ndani hujenga ubora wa nje.
Penzi lako mizani mizito naishiwa power, naishiwa penzi lako mizani mizito naishiwa power, power, naishiwa penzi lako mizani mizito naishiwa power, naishiwa penzi lako mizani mizito naishiwa.
Lista! Lista! Kwani unashangaa?
Hatimaye timu zetu zilitinga hatua ya nusu fainali na fainali zikiwa na ndoto moja kubwa tu, ubingwa. Mashindano haya hayakukosa changamoto. Hisia za wazazi zilifikia kilele, wengine wakajikuta wakijihusisha kama makocha wa nje, wakihisi Fountain Gate haitendewi haki, lakini yote hayo yaliishia kwenye lengo moja, kushinda kwa haki.
Katika siku ya mwisho, michezo ya nusu fainali na fainali ilichezwa, ndoto zikawa kweli. Fountain Gate Tabata Under 17 walitangazwa mabingwa wa mashindano hayo. Fountain Gate Dodoma Under 13 nao wakatwaa ubingwa. Mafanikio haya yalithibitisha wazi kuwa Fountain Gate si taasisi ya kawaida, bali ni taasisi ya vipaji kinachoandaa mabingwa wa kesho.
Nipo Arusha kwenye michuano ya Chipukizi. Nimepata bahati ya kufika msimu huu. Kila mwaka nimekuwa nikisikia inafanyika na mimi nikawa na hamu ya kujua nini kinachofanyika. Nilichokikuta hapa kinatia matumaini kwa miaka ya baadaye kwenye mpira wetu, kwa maana vijana chini ya kuanzia miaka 7 mpaka miaka 20 wako wanajifundisha namna ya kucheza mpira. Miaka sisi tunakuwa ilikuwa ni kipaji tu kinatosha, lakini sasa hivi imeshahamia, kijana anapaswa kufundishwa kama shule. Sasa ukikuta vijana wamekusanyika kwa wingi kiasi hiki wakiwa na usimamizi mzuri, lakini kukiwa na watu pia wanawaandalia jukwaa, kwa sababu Chipukizi wameandaa jukwaa na wamepata mwitikio kutoka kwa baadhi ya timu ambazo nao zimeleta vijana. Mimi kwangu ni faraja kwa sababu pia naangalia watu wa baadaye wakuja kucheza. Sisi tulikuwa tunacheza tumetoka, wanapaswa kuja watu wengine. Leo tuna kina Faisal watatoka, wanapaswa kuja wengine. Kwa hiyo juhudi ambazo zinafanywa na Chipukizi kwanza kutengeneza hilo jukwaa zinapaswa kutambulika. Kutambulika si lazima kwa kuzibeba hizo juhudi, lakini pia hata kwenye kusaidia baadhi ya vitu ambavyo wao wanavyo kama changamoto. Kwa mimi kama mtu ambaye maisha yangu mengi nimeishi kwenye mpira, kwa kweli kwa leo nimefurahi sana kwa namna ambavyo nimewakuta vijana wadogo wakiwa wanafanya vitu ambavyo sisi tulikuwa tunajifunza tushakuwa watu wazima. Yaani kuna wakati sisi tulikuwa tunacheza, unakwenda kwenye timu ya taifa ndio unakuta mwalimu wa timu ya taifa anafundisha how to receive, how to pass, how to turn. Then ana take time, na timu ya taifa ni siku 3. Kwa unaona vijana kama hawa wakishakuwa na hiyo misingi, basi mwalimu wa taifa anaweza kuwa na, au wa klabu anaweza kuwa na ni nzuri tu ya kupitisha mipango ya timu kimbinu na timu na jambo likaenda. Mimi niwapongeze Chipukizi na niwaombe tu wasichoke, sababu hizi harakati ni kama kupigania uhuru. Lazima kuna watu wataabike, wafe, ndio watu wengine waje kukaa huru, kama ambavyo sasa hivi sisi tunajiita nchi huru. Kuna watu wengi sana walipata tabu. Kwa hiyo Chipukizi ni wapambania uhuru, miaka 10, 15 baadaye wanaweza kuwa wanajivunia kwamba yule kijana unamuona alikuja kwenye michuano yetu miaka 4 mfululizo, development yake ni hii, na leo unamuona anafanya kitu hichi. Niwashukuru Chipukizi, lakini pia mimi bado nipo na Mungu akinijalia sitopenda tena kuwa nakosa ile tukio. Nilikuwa sijawahi kufika, lakini nimefika sasa, imenipa deni tena, kama napewa uhai na uwezo wa kufika, basi inshallah msimu ujao tena tutaonana.